Raha kwamba twende tukawahamasishe watu wajiandikishe, na siku ikifika kupiga kura basi waende wakapige kura. Lakini mheshimiwa, kuna chaguzi nne katika nchi yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi ambao unajitegemea, ni chaguzi moja tu ambayo iko katika ngazi ya chini ya serikali, lakini ni serikali kamili yenye mamlaka hii ambayo maamuzi yake na utendaji wake wa kazi hauingiliwi na serikali kuu, kwa sababu wanaokwenda kuchaguliwa wale tayari wana majukumu yao ndani ya serikali hiyo ambayo wanakwenda kuchaguliwa. Lakini kuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Sasa tunaokwenda kuwachagua wana sifa zao, sifa za mgombea ubunge, sifa za mgombea udiwani, sifa za mgombea huyu rais zina tofauti kubwa, kwa sababu huyu mwenyekiti na wajumbe wake wa mitaa na vitongoji na majimbo na vijiji, hawa wana majukumu yao kamili. Hivyo tusichukulie vigezo vya kumchagua rais wakati wa rais utafika. Tusichukulie vigezo vya kumchagua diwani wakati wa kumchagua diwani utafika, utakuwa na vigezo vyake. Sasa hivi lazima tujue kwamba vigezo vya kumchagua mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake ni vipi. Leo mwenyekiti wa mtaa hajengi shule, mwenyekiti wa mtaa hajengi dispensary, mwenyekiti ana kazi zake. Sasa wananchi watakwenda kuchagua viongozi kwa mujibu wa majukumu na wajibu wao katika maeneo yao. Hivyo tutoe wasiwasi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwamba kama uchaguzi utakuwa huru na haki, utasimamiwa vizuri kama vile ambavyo tunazungumza 2019 na nyinyi mmeona, na ndio hatua hizi ambazo mnachukua sasa. Lakini tunafanyaje? Tutakwenda kupiga kura, tutakwenda kuhamasisha wananchi wetu, lakini lazima tujue kwamba wananchi kila mara watapokuwa na taratibu zao za kutaka kuchagua viongozi ambao wanawataka, mamlaka isiingilie kati, wache na watakaopata nafasi ile watapewa mamlaka ya kuongoza taifa lao. Mwenyekiti kwa mkoa, nilikuwa na hayo machache, lakini mengine zaidi, kwa sababu vikao vinaendelea huko nje, tutakuwa na kampeni, tutahamasisha watu wajiandikishe, na baadhi ya maeneo tutazungumza na watu ili waelewe tunakwenda kuchagua uchaguzi huu kwa maslahi ya taifa letu. Asante sana.